Vifaranga 6,000 ya mfanyabiashara wa Kitanzania aliyonunua kutoka Kenya, na kama vile kinyume kabisa na sheria Wildlife Act ya 2008 ya haki za wanyama. Na kama vile haitoshi, ng'ombe wa Kenya 1300 waliokuja Tanzania walitaifishwa na serikali wakanadiwa kwa wastani wa ng'ombe mmoja kunadiwa kwa shilingi 71,000. Na hivi karibuni tumemsikia waziri wa mambo ya nje wa Kenya Amina Mohamed akilalamika juu ya mahusiano mabaya ya kidiplomasia ambayo tumeyafanya. Na nikimnukuu Rais Kikwete wakati anaondoka madarakani, ilikuwa tarehe 6, ndio naenda mheshimiwa, naomba nivumilie kidogo samahani.
Mheshimiwa MSIGWA, nenda kwenye hoja moja kwa moja.
Ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 10 2015, alisema naondoka nikiwa naacha uhusiano wa Kenya na Tanzania ukiwa mzuri kuliko wakati mwingine wowote. Nina uhakika hautabadilika, labda tupate mpumbavu kweli kweli na wa ajabu sana, ambapo kwa Tanzania watu wapo wachache sana wa aina hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala ya mahusiano na nchi jirani ya muhimu kwa ajili ya biashara na matengamano ya kimahusiano. Jambo hili limekera sana na linaharibu mahusiano yetu ya Kenya, na Wakenya wamekamata ng'ombe 4,000, lakini kwa sababu ya mahusiano wanaona wasiwanadi kama ambavyo tumewafanya. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo tulijadili kama jambo la dharura ili tujenge mahusiano na nchi zingine kwa ajili ya ustawi wa jamii yetu. Naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa wabunge, kaeni basi. Bunge hili linaendeshwa kwa kanuni, Mheshimiwa MSIGWA, Mheshimiwa Bunge. Mambo ambayo kanuni iliyotumia ni jambo lilotokea mapema bungeni ambalo umekiuka kanuni hii.
Hoja ya dharura haitaka jambo mapema.
Umeleta jambo nje ya kanuni hii.
Mwambie.
Saa ingine huwa tunavumilia sababu tunataka wabunge tunakuwakubalia mnapohusu kwenye majimboni mwenu ili na nyinyi mpumue, ili wapiga kura wenu wawasikie namna mnavyowatetea. Sasa mwongozo huu, hoja yako wewe